Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha. Na huko Kasumbalesa Kongo, moto mkubwa uliokuwa ukiunguza magari makubwa katika parking ya 114 ikihusisha gari ya tenki iliyobeba kemikali aina ya Volvo iliyoshika moto katika kibini na moto huo kusambaa ukiunguza magari mengine mawili yaliyobeba mzigo wa salfa. Madereva waliokuwa katika hali kubwa ya taharuki wakati wa kuyatoa magari ili kuyaokoa. Mwandishi wetu amezungumza na shuhuda wa tukio katika parking ya 114 DRC Kasumbalesa.
Bwana, gari zinaungua, ni moto hatari, moto hatari sana. 114 hapana, ni moto hatari. Gari zinaungua sana, ni moto hatari.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa CHAWAMATA, nafikiri mnanisikia vizuri. Mimi niko Kasumbalesa. Naitwa Doto Shabani Pazi, ni mwanachama wa CHAWAMATA, nipo kampuni ya Swift Motors. Nilikuwa natoa taarifa jana majira kama ya saa 4 ya usiku ya Zambia, saa 4 ya usiku ya Zambia, saa 3 ya Tanzania, kumetokea hitilafu ya moto kwenye gari moja aina ya Volvo, gari za Kizambia, nafikiri zote za Kizambia. Ilianza moja kuwaka ndani moto, ukawa unawaka moto, umewaka, umewaka kwa ndani, moto ulianzia ndani. Baada ya moto kuanzia ndani, zile gari ambazo ziko jirani na ile gari ilikuwa inaungua, madereva wote walikuwepo hawapo. Madereva hawapo, ilibidi tuvunje vioo, gari tulizokuta zinafungua ndani, tukawasha gari, tukazitoa. Zile gari mbili tulijaribu kutaka kuziokoa zisiungue, zilizokuwa jirani na ile Volvo inaungua, ikashindikana kwa sababu zile gari funguo zilikuwepo hamna kwenye gari na wote watu hawapo. Kwa ile gari ikawaka ndani, ikawaka, ikawaka, ikazidi kuisha. Baada ya kuisha, basi ile gari ya kwanza ambayo ilikuwa imepakia matenki ya sumu, yale ya matenki kama ya maji yanakuwa na sumu ya maji ile kama nani. Kwa hiyo yale gari ikaungua yote, matenki yakapasuka kama moto ukawa unazidi kuwaka, ukashika gari ya pili, ukashika gari ya tatu, ikaja ikashika kama gari mbili zingine, lakini zile gari mbili tukawahi kuzima, tukaziondoa, tukavunja vioo, tukaziondoa zile gari, tukazima moto, lakini mzigo umeungua kidogo, zimeungua. Nafikiri gari itakuwa gari ya Tanzania. Umeona bana. Kwa hiyo tumekaa tumehangaika pale, tumehangaika, ikaja fire kutoka Kongo mbili. Fire zile zimekuja, maji hayatoki, haiwezi kuzima, ikashindikana. Ikaja fire nyingine kutoka Zambia nafikiri ndogo ndogo, ikaja ikashindwa, moto ukawa unazidi kuwaka. Watu wakazidi kutoa magari, magari yametolewa mpaka nyingine akatolewa nje kabisa ya boda, nyingine akafunguliwa geti la Kongo. Haya, huko moto ukawa unazidi kuwaka. Mimi tukio linatokea niko mita 300, gari yangu iko mita 300. Sasa mimi nitaka niwashe gari niondoke. Sasa problem ilikuwa gari zilikuwa nyingi, nikawa nimetulia naangalia tusije tukagongana. Basi bahati nzuri ikaja ikatokea fire, nafikiri hizo fire kama na wasiwasi inaweza kawa imetoka Ndola au Kitwe. Na hapo kuna fire nyingine ikaja kutoka mgodini. Zile ndio zikaja kuzima moto, lakini wakati huo magari yote yashaisha. Wakaja tu kuzima moto ule ambao ulikuwa unafuata ile sumu, kama vile unavyoona petroli inavyowaka moto ndio inafuata. Basi ni vile matengi yalipopasuka, ile sumu ikawa inakwenda tu na moto inakwenda, wakaja wakazima. Nafikiri tukio mpaka saa 7 usiku wakazima kila kitu, walikuja waandishi wa habari nini, wakaziba wakazima zile gari moja, maji yakaisha, wakaenda wakachukua tena maji wakaleta, wakazima kila kitu, moto ukaisha. Kwa hiyo gari mbili zilikuwa zimebeba salfa, gari moja imebeba sumu ya kawaida. Ile salfa ilikuwa inaungua kama unavyoona volcano inavyomwagika, ile volcano inavyokuaga na inavyowaka ile milima, ndio ilivyokuwa vile. Basi ikawaka hapo, matokeo yake zile gari zote zimeungua. Kiongozi, kwa kweli hizi gari tunazobeba mimi mizigo tuwe makini nayo sana, makini nayo sana. Yaani at least kama vile unavyoona ile sumu inavyoungua utafikiri gari za petroli ndio zilikuwa zinawaka moto. Yaani ni hatari sana, ni hatari sana.
Kwa hiyo ndio hivyo kiongozi kilichotokea hapa, lakini tunashukuru Mungu hakuna gari ya Kitanzania. Gari wa Tanzania wote tuko salama, na zile gari kulikuwa mle ndani hakuna mtu hata mmoja. Sasa hatuelewi ile Volvo ilikuwa imepiga shoti ndani au ni nini, lakini hakuna dereva hata mmoja, gari zimeungua zenyewe. Ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni gari za Kizambia au na wasiwasi kama za Kizambia au za Kizimbabwe, kwa sababu namba zao zinafanana, lakini gari ya Kitanzania hata moja hakuna. Tahadhari yetu tulikuwa tunaomba viongozi mjaribu kufuatilia hizi gari zote zinaobeba masalfa manini, hebu mjaribu kukaa na viongozi, hizi gari madereva wao wanaendesha kwa weledi. Kwa weledi kivipi? Gari ya sumu inaobeba masalfa inatakiwa gari inapoendeshwa ipake eneo salama, isipaki sehemu ambayo msongamano wa watu ambao kuna moto labda kuna nini, ni hatari sana. Huu mzigo nimeushuhudia mimi unawaka kama petroli, ukishika moto kama petroli. Kwa tunaomba madereva tupeane ushauri, tunapobeba vimiminika vya kuwaka hivi tuwe makini katika udereva wetu, na tuwe makini tunapokaa sehemu kama kwa mfano tumekaa tumepaki tunasubiri madokumenti, labda tunapika, maliza kupika, zima jiko lako, weka una uhakika usalama, kila kitu tayari, nenda zao katembee kafanyaje, lakini uwe una uhakika kwamba mimi nimefanya kitu hiki, moto nimeuzima, kila kitu kiko sawa. Mimi ushauri wangu ndio huo, viongozi wa CHAWAMATA, sina mengi ya kusema, nilikuwa naomba magari yanayobeba mlipuko kutoka Tanzania, naomba viongozi kaeni semina na watu wa serikali wasidharau. Huu mzigo ni hatari. Mzigo unapotoka Dar es Salaam unatakiwa watu wasipaki ovyo ovyo katika msongamano wa watu, na watu wanapokaa wanawasha moto ovyo ovyo, ni hatari. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mpaka saa 8 saa 9 ndio naingia kwenye cabin napumzika na lala. Ushauri wangu ndio, nafikiri viongozi mtafanyia kazi. Asante sana.